Mwanamuziki Ibraah kutokea lebo la Oya Gang ameweza kufunguka mazito kiasi cha kuacha midomo wazi mashabiki huko mitandaoni. Ikumbukwe ni muda mrefu sasa msanii huyo Ibraah hajaweza kuachia project yoyote mpya. Amekuwa akisizi na kupanga mashambulizi yalikuja kuleta ladha mpya kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa tumeshuhudia ndani ya wiki hii mastaa top A artist wameweza kutoa ngoma kali mno ambazo ni hit songs. Sasa hivi ukizungumzia Diamond Platnumz ameshaachia project mpya, lakini mwanamuziki King Kiba naye pia ameshaachia project mpya, na Harmonize bila kusahau ameachia pia ngoma yake mpya hivi juzi tu. Sasa vijana wa New Generation akiwemo Ibraah ambaye zamani alikuwa katika lebo ya Konde Music Worldwide, sasa hivi anajitegemea na anaachia hits after hits. Ibraah naye ameona si unyonge hapa hapa ambapo mabradha wakubwa wameachia ngoma zao, haimzuii yeye kuweza kuachia ngoma, sababu ameandika ujumbe mkubwa wenye tafsiri iliyojaa maneno mazito ndani yake, akisema kwamba yeye sasa hivi hana muda wa kubishana na watu wala kusema nyimbo ya fulani ni mbaya, ya fulani ni nzuri, bali mziki mzuri ndio utazungumza. Sasa baada ya hapo ameweza kuposti picha ambayo nimekuwekea kwenye hii video hapa, ikiandikwa PM, yani kirefu chake ni hatujajua kwamba Ibraah anataka kuachia project ya EP ama ni single track ya wimbo huu wa PM, lakini alichokizungumza ni kwamba anakuja na muziki mzuri, hivyo basi mashabiki waweze kujiandaa. Lakini hivyo Ibraah ameonyesha kwamba haofii na muziki ndivyo unavyotaka. Hawazi kwamba mabradha wameachia ngoma zao na mimi hapa kati naweka wimbo wangu itakuwaje. Yeye ameona kwamba aachie kazi then mambo yataenda kujuana sokoni huko. Watazamaji na wasikilizaji ndio ambao wataamua ipi ya kuondoka nayo, ngoma ya Harmonize, ngoma ya Konde Boy, jeshi ya wewe, ama ngoma ya Alikiba pamoja na PN, ama wimbo wa Diamond Platnumz Happy ambao sasa hivi umekuwa ukitikisa sana kwenye digital platforms na ni namba 1 trending pale YouTube. Sasa wewe unazungumza lipi katika hili ama unamwambia nini Ibraah, na unadhani Ibraah kwa nini amejiamini sana kiasi cha kututumua misuli katikati ya wakubwa, naye pia kijana kuonesha kwamba mimi bwana nisichukuliwe poa na mimi ni noma, mnanichukuliaje nyinyi? Una comment zipi? Hii ni Tanza Live TV, sehemu ambapo tunakuletea miendelezo ya habari pamoja na burudani za kila siku. Hakikisha umejiunga nasi hapa, lakini pia usisahau kutoa maoni yako, kutoa comments hapo chini na utuambie unadhani Ibraah anajiamini nini. Wapo wanaosema kwamba Ibraah sasa hivi amepata wawekezaji bwana, watu wakubwa, watu ambao wana pesa zao vibopa wamewekeza. Sasa unafikiri hicho ni kinachomtia jeuri Ibraah? Hatuwezi jua, tuambie kwenye upande wa comment, lakini pia kuweza kuendelea na maendelezo yetu kila siku hapa hapa. Mimi niseme tu have a good time till the next time.